جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، Tumezungumza katika wiki iliyopita kuhusu ususu ikhtiyari zauja fil Islam, misingi bora ya kuchagua mke bora au mume bora katika Uislamu. Na haya yote ni kwa sababu nuridu an nualija tilka almashakil allati ammat wa tammat fi buyuti almuslimin. Tunahitaji kutatua matatizo ambayo yamekomaa katika nyumba zetu sisi Waislamu, kwa sababu kitabu chetu kama tunakifuata kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka, basi Muislamu sio mtu wa kuishi katika mashakil wala matatizo. Sasa tukiona maisha yetu na matatizo, basi tujue moja kwa moja kwamba wenye matatizo ni sisi, wala sio dini yetu au kitabu chetu. Kwa ajili hiyo basi, wiki iliyopita tulizungumzia baadhi ya vitu muhimu kama ashababu walquwa, miongoni mwa vitu vya kitabia ambavyo vinamfanya mtu atafute mke au mume. Tukasema wanawake zaidi wanapendelea ashababu walquwa, kisha tukataja aljamal. Hii ni nature kwa mwanadamu yoyote kupenda kitu kizuri. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min saadati ibni adama almar'atu salihatu, hakika katika furaha ya mwanadamu na starehe yake kubwa ni kupata mke bora, walmaskanu salih, na kupata makazi bora, walmarkabu salih, na kupata kipando bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja hivi vitu vitatu kwamba vinaweza kuleta furaha katika maisha ya mwanadamu, vinaweza kuleta kama starehe katika maisha ya mwanadamu, akawa na utulivu fulani. Almar'atu saliha walmaskanu salih walmarkabu salih, mke bora nyumbani, makazi bora na kipando bora. Manake uwe na mke mzuri na uwe na nyumba na uwe na kipando, manake beskeli, Vespa, gari na vitu kama hivyo. Kwa ajili hiyo basi tunazungumzia masuala haya haya ambayo yatasababisha utulivu katika nyumba za Waislamu, na ndio lengo la ndoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan limadha litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Kwa hiyo sakan inayozungumziwa hapa sakanun ma'nawiyun wa sakanun almaddi. Aljamal, tukasema kullu insan yuhibbu aljamal, hadhihi min tabi'ati alinsan, mwanadamu yoyote anapenda uzuri na anapenda kizuri. Lakini tukasema miqyasu aljamal, kipimo cha uzuri anakijua mtu mwenyewe. Unaweza kukiona wewe kitu kizuri, mwingine asikione kizuri, na unachokiona wewe kibaya, mwenzako akakiona kizuri. Kwa hiyo inabakia vipimo katika macho ya mtu mwenyewe. Na tukasema haina matatizo mtu kutaka mke kwa kuwa ni mzuri au kumtaka mume kwa kuwa ni mzuri, lakini tunasema tusichupe mipaka, la ifrata fil jamal, usichupe mipaka na kutoa kauli mbaya mbaya katika masuala kama haya. Siku moja bwana mmoja alikwenda kuposa, lakini bibi alikwenda kuposwa hakumpenda bwana huyu kwa sababu ya sura yake, hakuwa mzuri wa sura. Sasa alipopelekewa posa, mwenye binti huyu akamshauri binti yake, akamwambia fulani amekuja kukuposa, kwa hiyo madhara lau raaitihi, hakuna madhara kama utamuona utamuwafiki, tutakuozesha. Binti alipokuja kuchungulia akamuona khatibu wake, akamwambia mzazi wake, ama yule hanioi mimi. Kwa nini? Akamwambia, uoni mandhari yake, tizama, hajanipendezea, si mzuri wa sura kama nilivyotaka mwenyewe.
Nazungumzia kwamba nini mwanadamu anapendelea. Basi yule bwana alijua kwamba mimi nimekataliwa kwa sababu ya sura yangu, na kila mwanadamu mara nyingine hujitambua. Kuna wengine wanakwenda kufanya mashindano eti ya watu wabaya duniani. Akisikia kuna watu wanafanya mashindano nani mbaya kuliko wote duniani, naye anajitokeza kwa mujibu kwamba anajua kwamba mie mbaya, mie mbovu wa sura, eti hili pia anakwenda kulifanyia mashindano, na akitoka wa mwisho ana complain, anasema mimi nilikuwa niwe wa kwanza. Kwa ajili hiyo yule bibi alipotamka maneno haya, yule bwana kabla hajapewa habari akasema, najua binti yenu hanitaki kwa sababu ya sura yangu, lakini ilikuwa problem yake au tatizo hili ni sura tu. Ulimi wake ulikuwa unafanya kazi vizuri, na alikuwa na sifa mbili, kana adiban wa kana ariban. Alikuwa adib. Adib manake ni mtu ambaye ni mfasaha katika kusema na ni mwanachuoni wa lugha, manake mambo ya fani ya elimu ya shairi na nini zote hizi zilikuwa zimejaa katika akili yake. Basi alipokataliwa yeye akapeleka barua kwa yule mchumba alomkataa, akamwambia in tunafiri min qubhi wajhi, kampelekea ubaiti mmoja tu wa shairi, ikiwa utanikimbia mimi kwa sababu ya sura yangu mbaya, fa innani aribun adibun la ghabiyun wala fadamu, jua kwamba mimi nina sifa mbili, aribun adibun, mimi ni mtu msomi, mtu mshairi, mtunzi, mfasaha, la ghabiyun, mi si mpumbavu, wala fadamu, wala silumbukeni wa mambo, mi ni mtu ninajua mengi. Kwa hiyo ubaya wa sura usikushughulishe. Baiti nzuri wewe, in tunafiri min qubhi wajhi fa innani adibun aribun la ghabiyun wala fadamu. Mwanamke akasoma ile barua na ushairi ule, kisha naye akamwandikia barua akamwambia, innani la uriduk lidiwani shi'ri warasail, mi sikutaki wewe kwa sababu ya diwani ya mashairi wala barua, sina haja nawe kwa sababu ya vitu hivyo. Kwa hiyo hivyo viweke mwenyewe, mimi kuona sura yako hainipendezei, usinipe mashairi mengi, mimi sikuhitaji kwa mashairi. Usiniandikie diwani ya barua, mimi sikuhitaji kwa barua fasaha. Anasema la uriduk lidiwani shi'ri warasail. Hichi tunakizungumzia kitabia, sio kwamba tuna encourage watu waambiane vitu kama hivi. Tunapiga mifano mwanadamu anaona vipi katika habari ya jamali. Kisha tukazungumza kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanafanya ndoa ifane na ibakie naleta matunda mazuri ni kuchagua kafaa, uwiano. Kwa lugha ya Kiarabu tunaita alkafaatu, walkafaatu hiya almumathalatu, ni mfano, kitu kilichokuwa mfano wake. Kafaa na mumathala ni kitu kimoja, yani mwanamke na mwanamume wawe wako katika daraja moja katika ijtimai, katika markazi, na walitaja baadhi ya wanachoni katika baadhi ya mambo tutayataja. Kuwe na uwiano kati ya mke na mume. Mfano tunaweza kusema mwanamume akiwa educated na mwanamke awe vile vile educated, yani msomi kwa msomi, ndio maana ya kafaa. Mwanamke akiwa knowledge yake ndogo apate mwenzake kama yeye, wanaweza kuwa sawa na wakaishi vizuri. Mwanamke akiwa tajiri apate mume tajiri kama yeye, wanaweza kuishi vizuri. Maskini apate maskini mwenzake kama yeye, alokuwa na mali kiasi na mwingine kiasi kama yeye, na vitu kama hivi. Lakini dini inasema nini kuhusu kafaa? Tusizungumzie kafaa kwa wanavyoona watu. Watu wanazungumzia kafaa katika mambo matatu: alkafaatu fi nasab, walkafaatu fi lmali, walkafaatu fi sin. Hivi vitu vitatu vinazungumziwa. Kabla hatujazungumzia dini inasemaje kuhusu kafaa, kuna watu wanazungumzia kafaa tatu hizi: uwiano katika nasaba, alkafaatu fi nasab, na hii ni katika ukabila, yani Mswahili amoe Mswahili mwenzake, Mwarabu Mwarabu mwenzake, Muhindi Muhindi mwenzake, Mgazia Mgazia mwenzake. Kafaa hii ndo kafaa. Walkafaatu fil mal, Na uwiano katika mali, tajiri amoe tajiri mwenzake na maskini amoe maskini mwenzake. Wakafaatu fi sin, na uwiano katika miaka, mwanamke miaka 20 aolewe na mwenzake miaka 20. Haya ndiyo watu wanayoyazungumza mara nyingi. Hili tulizungumze kwanza, hili la uwiano katika miaka. Hili sheria haikuweka. Sheria ya Kiislamu haijazungumzia kwamba lazima mwanamke aolewe akiwa na umri wa miaka fulani, mwanamke akiwa na umri wa miaka fulani mumewe awe na umri wa miaka fulani. Sheria haijaweka. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad kamoa mwanamke ambaye umri wake miaka 40. Bwana Mtume alikuwa na umri wa miaka mingapi? 25. Zaidi ya miaka 10 kishampita, 15 sana. Unaona? Hakuna kafaa katika miaka. Inaonyesha kwamba mwanamume anaweza kuoa mwanamke kwa umri wowote. Kinachotakikana, je, nampenda? Je, ni mzuri? Je, amenipendezea? Je, tutaishi mimi na yeye vizuri? Je, tunakubaliana? Hichi ndio kitu muhimu. Bali sio kumuoa tu mwanamke alikuwa umri mkubwa kuliko yeye, bali Mtume alioa mwanamke alikuwa na umri mdogo kumliko yeye, Bibi Aisha. Anampita kwa miaka mikumi, asharati sinin, asharati sinin, miaka mingi anampita Bibi Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq. Kwa hiyo picha hii ilikuwa inaonyesha wazi kwamba Uislamu haujaweka kima, haujaweka level maalum katika umri wa harusi na harusa wawe vipi. Kwa hiyo wewe kijana unaweza kumwoa mwanamke ana umri takriban kama mamako, lakini maadamu anakupenda na wewe umempenda, oaneni. Na wewe mwanamke unaweza kuolewa na mwanamume hata akiwa na umri mkubwa kama babako, lakini maadamu lakini sasa tatizo linakuja hapa kwamba limezuka wimbi la watoto wadogo wadogo wa kike kuolewa na vizee vizee, lakini sio kwa sababu tu kwamba hakuna kufu, kwa sababu ya tamaa za mali zao. Sio kila kizee kinaoa mtoto mdogo. Wale wazee matajiri matajiri ndio wanaoa vitoto vidogo vidogo. Kwa nini unafikiria? Kwanza, hili linasababisha watoto kuzaliwa wakiwa dhaifu. Pili, watoto wanakuwa shibhul aitam, nusu mayatima. Tatu, kunakuwa na malengo ambayo sio kutaka mapenzi tu. Mama anamtoa haraka, nenda yeye, kibabu kile kimebakia miezi miwili tu, kikifa unachukua mali zake. Hilo ndio lengo kubwa, au sio hivyo Waislamu? Kama ingelikuwa nenda ndo mume ushapata, ndo riski yako. Kama wewe kizee cha Mungu na huna kitu, huozeshwi. Usisikie eti vizee vinaoa watoto miaka 20 na wewe ukasema utapewa mwingine. Hupewi bwana. Labda kuwe na mfuko kidogo umejaa, utapata. Sasa kama mipango ni kama hii, Uislamu haujakubaliana na vitu kama hivi. Kwa hiyo watoto wa kike wadogo wadogo wanawakimbilia watu wazima vizee vizee, kwa kuwa wana uwezo wa mali na wanapewa nasaha kwamba baada ya muda mchache watakufa, watarithi wao zile mali zote. Tamaa hii wanayo. Kwa hiyo anakaa pale akiwa na tamaa ya kitu fulani. Matokeo yake sasa, yule mzee mtu mzima kwanza, yule mtoto mdogo nakuwa anamhangaisha kwa mambo mengi tu. Kisha inakuwa yule mtoto sasa, mara nyingi kuna baadhi ya mambo ambayo hawezi kuyakidhi yule mzee, anabidi atafute mtu mwingine wa kumkidhia yale mambo. Sasa anakuwa anatoka nje anafanya ufuska, na vijana wanapatiliza vitu kama hivyo. Ukiwaambia unaambia bwana, si vipi mnafanya vitu ambavyo sivyo, wanasema tunamsaidia yule babu, mambo mengine hayawezi. Sasa hii inapeleka mtu katika ubaya. Kwa hiyo vitu hivi ni vya kuzingatiwa, japo hakuna mipaka maalum ya kumwozesha mtoto ukamwozeshe kwa mtu wa umri wa miaka gani, lakini lazima utizame unampeleka kwa mtu mwanamke mdogo. Mzee anaweza kukaa miezi mitatu haulizi kitu chochote, na yeye hawezi, inabidi atafute vijana wenzake kama yeye. Ndio maana ile kufu ya uwiano katika miaka pia nayo ikainamata katika Uislamu. Alkafaatu fi nasab, ama kafaa katika nasab, kabila. Hii vile vile Uislamu haikuzungumzia hadithi sahihi wala kitu gani kwamba lazima Mswahili lazima awe Mswahili mwenzake, akija mtu mwingine hakuna ndoa.
Au Mwarabu lazima Mwarabu mwenzake, akija Mswahili hapo hamna ndoa, na hivyo hivyo. Hiki hakikuzungumziwa katika Uislamu na ndicho kilichokuwepo katika ulimwengu wetu wa leo. Ndoa nyingi sana zinazungumziwa katika ukabila, ndoa nyingi sana katika society yetu, na ili tulikubali na nalisema kwa sababu linatokea. Mimi mwenyewe nimepata kesi nyingi za vijana katika masuala kama hayo, kwamba mimi nimeambiwa nimekataliwa kumwoa fulani au nimekatazwa nisiolewe na fulani kwa sababu yeye kabila hii na mimi kabila hii, ye Mswahili mimi Muhindi, ye Mwarabu mimi Mngazija, yani makabila yetu tuliokuwa nayo katika nchi yetu. Ule ubaguzi upo mpaka leo na umekita mizizi na ukuanza leo. Lakini Uislamu haujazungumzia vitu kama hivi, ndugu zangu Waislamu. Kwa nini tunavichukua tunavitia kama part katika Uislamu wetu? Sasa tulizungumzia uwiano, lakini uwiano huu katika mambo gani? Msikilize mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Hazmi, anasema hadha yajuzu likulli muslimin an yatazawaja bimuslimatin ma lam yakun zaniyan au ma lam takun zaniyatan. Ikiwa Muislamu amempenda Muislamu mwingine, hakuna kafaa. Kafaa yao ni ule Uislamu wao, na inapasa kwa Muislamu wa kike kuolewa na Muislamu wa kiume kama hakuna sifa mbaya na sifa mbovu baina ya watu wawili wale. Kwa hiyo wanakuwa wanaweza kuoana. Akaulizwa kigezo chako nini, unakataa ukafaa? Akasema Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, hakika waumini wote ni ndugu, wote ni kitu kimoja, Waislamu wote ni ndugu, fa aslihu baina akhawaykum. Sasa sisi sote ni kufu moja. Ukisema mie siolewi mpaka Mswahili mwenzangu, kwamba mtu mwingine umeona kwamba hafai, wakati ni ndugu yako katika Uislamu, au Mwarabu mwenzangu mwingine umehisi kwamba hayumo, au Muhindi mwenzangu au Mngazija mwenzangu umeona kwamba yule hayumo, wakati Uislamu umehimiza kwamba watu wote ni ndugu. Takupa mifano fulani iliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo iliondoa kabisa habari ya kufuru kwamba huyu Mwarabu lazima Mwarabu mwenzake, au Habashi lazima Mhabeshi mwenzake, au kadha kadha kadha.